Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante. Taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakuletea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club, ambapo tunashuhudia klabu ya soka ya Simba kwa sasa wameweza kufikia pazuri katika mchakato wa kuweza kumtafuta kocha mpya, kocha ambaye atakwenda kuvivaa viatu vya Robertinho Oliveira ambaye Simba waliweza kutangaza kuvunja mkataba wake raia huyu wa Brazil. Sasa habari kufikie ni kwamba klabu ya soka ya Simba muda wowote kuanzia sasa watakwenda kumtambulisha kocha mpya, kocha ambaye atakwenda kuleta furaha ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Sasa habari kufikie Mohamed Nasreddine El Nabi, kocha raia wa Tunisia, ndiye anayetajwa zaidi kumalizana na klabu ya soka ya Simba, ambapo tunashuhudia kupitia mwanae ameweza kuthibitisha kwamba klabu ya soka ya Simba iliweza kufanya mazungumzo na baba yake, ambapo kocha huyu kwa sasa tunashuhudia anakinoa kikosi cha timu ya soka ya FAR Rabat kilichopo nchini Morocco, ambapo tunashuhudia kocha huyu ni miongoni mwa makocha ambao wana CV kubwa sana. Sababu za Simba kumapproach ama kumuhitaji kocha anaofahamika kwa jina la Mohamed Nasreddine Nabi ni kutokana na uwezo mkubwa ambao umeweza kuonyeshwa na kocha huyu wakati akikinoa kikosi cha Yanga Sports Club ama Yanga African Sports Club, ambapo tunashuhudia aliweza kukinoa kikosi cha Yanga mnamo mwezi wa 4 2021 mpaka mwezi wa 6 2023, na tunashuhudia akiwa na Yanga Sports Club aliweza kuiongoza katika michezo mikubwa ya kimataifa ya kombe la shirikisho barani Afrika na kuweza kufika mpaka hatua ya fainali, na kocha huyu aliweza kuifanya klabu ya soka ya Yanga kuweza kufanikiwa kubeba ubingwa wa ligi kuu ya NBC misimu miwili mfululizo, yani msimu wa mwaka 2021 2022 na msimu wa mwaka 2022 2023. Kwa hiyo ni miongoni mwa makocha ambao waliweza kuipika na kuifanya Yanga kuwa bora mpaka sasa. Ubora uliokuwa nao Yanga ni kutokana na mizizi ambayo iliweza kutengenezwa na kocha Mohamed Nasreddine Nabi. Kwa hiyo hii ndiyo sababu ambayo Simba wameweza kuvutiwa na kocha huyu ambaye pia amewahi kupita katika klabu ya soka ya Al Hilal Omdurman ya nchini Sudani na El Merreikh ya pale nchini Sudani, bila kusahau amewahi kuifundisha klabu ya Ismaili ya pale nchini Misri. Kocha huyu tunaona mara baada ya kuondoka Young Africans mwezi wa 7 2023 alijiunga na AS FAR Rabat, timu ya jeshi iliyopo pale nchini Morocco, na mpaka sasa ameongoza Rabat kucheza mechi 12 za ligi kuu na kushinda mechi 7 na kutoa sare michezo miwili na kupoteza michezo miwili. Rabat wapo kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya nchini Morocco, lakini Simba wameweza kumwekea ofa kubwa kocha huyu ili aweze kuvunja mkataba na Rabat ili aweze kuja kujiunga na klabu ya soka ya Simba. Sababu ambazo zinatajwa huenda kocha huyu akashawishika na ofa ya kujiunga na wekundu wa Msimbazi ni kutokana na Simba kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo tunashuhudia makocha wengi wanatamani kuonekana. Ukiangalia Simba ni miongoni mwa klabu ambayo inafuatiliwa kwa sasa barani Afrika, hususan kushiriki katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, basi itakuwa ni ndoto kwa kocha huyu anaofahamika kwa jina la Mohamed Nasreddine Nabi kuweza kukiongoza kikosi cha wekundu wa Msimbazi katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Hiyo ndio sababu kubwa ambayo inamshawishi kocha huyu kuweza kuvunja mkataba na AS FAR Rabat ya pale Morocco kwa sababu ya ushiriki wa Simba katika michuano ya CAF, kwa sababu Rabat hawashiriki michuano hii kwa sababu waliweza kuondoshwa katika michezo ile ya play-off kabla kwenda hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini kwa upande mwingine ifahamike Simba kama dili la kocha anaofahamika kwa jina la Mohamed Nabi litakuwa gumu, basi tayari Simba wameshaanza kufanya mazungumzo na Abdelhak Benchikha, raia wa Algeria, kocha ambaye ana CV kubwa sana barani Afrika, ambapo tunashuhudia Simba kwa sasa inavyosemekana makocha hao wawili Abdelhak Benchikha sambamba na Mohamed Nabi, basi mmojawapo atakwenda kutambulishwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Na Nabi yeye kama Nabi basi huenda akafurahishwa zaidi kujiunga na wekundu wa Msimbazi kwa sababu ni miongoni mwa klabu ambayo anaipenda na alivutiwa nao jinsi ambavyo inacheza soka la hapa barani Afrika. Nenda eneo la comment, je, Simba kumsajili Nabi wataweza kutoboa kimataifa? Shuka eneo la comment Na mimi nitakuja kuyasoma maoni yako. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.